Umemwozesha Zawadi, hivi ulitaka mtaji? Mambo unayofanya we wapi na wapi? Mkwe wako unamwambia maneno machafu, eti umemwozesha mwanao, kwa nini atemi tamate?
Mbona mkono kwenye papa?
Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam. Nilisahau alaikum sukosuko ulikotoka urudi huko huko.
Astaghfirullah lazim, astaghfirullah lazim.
Usitupe laana hapa. Wewe usitupe laana hapa. Sio unanielewa? Usitupe laana hapa. Ungekuwa unazitumia kipindi unapojua unakosea huko ndani kwako zingekuwa vizuri sana yani.
Waungwana wanapokutana sehemu yoyote husalimiana. Kama kuna sehemu yoyote nimewakwaza, mniwie radhi. Nilikuwa naomba mnisaidie niweze kuchota ndoo zangu hizi ili kusudi nimwahi mke wangu.
Unachokiwahi kwa nyumbani kwako nini?
Hey! Mwacheni mkwe wangu achote maji.
Stop kadi tatu mchezo kwangu. Unachokiwahi kwa kwako nini? Ungekuwa unajua haraka wewe saizi mtoto wako, mtoto wa watu yule angekuwa iko vizuri tu. Lakini huna hata unachokiwahi.
Baba nawe unaniangusha. Ule mtoto unatakiwa umjaze. Tuone anakunywa ukwaju mama, anakula ndimu baba, leo huku anatapika, mara umezoa, mara nini? Yaani ni vitu ninavyovitaka. Eh? Ni baba na wewe upo tu kila siku unaamka asubuhi, unalala unasikia unalala umeshika papa baba kweli? Ah, bwana wewe changamka, peleka moto yani mpaka aseme. Eh.
Kwanza sijaelewa ni kwa nini unazungumza hivi na unamaanisha nini? Umeelewa? Na ukizingatia mkwe wangu mimi ni Bihawa, wewe hata sikujui, na wewe unazungumza kama nani?
Jamani, naomba nimwambie nimechoka kujitambulisha.
Chombo. Chombo ya baba mkwe. Chombo ya baba mkwe hii. Chombo ya bosi.
Mimi ndo mchepuko. Namaanisha kwamba mimi ni bi mdogo.
Wewe
Mm.
Alafu umetoa kiume. Basi kwanza onyesha wanaume wako, watu wauone.
hebu samanini kwanza, naombeni niwaulize haya maneno ambayo mnayazungumza hapa, sijui oh nikilala sipeleki moto, oh nikilala naeka mkono kwenye papa. Haya maneno nyinyi mmeyatoa wapi?
Mkweo.
Ana
Hana.
hana.
Mkweo anapita anatusambazia mtaani na mpaka anatambaza ujue kashayachoka. Kakuchoka. Na sio kama kakuchoka usishinde mwanae, kakuchoka unashindwa kumpatia mwanae. Mpe yule. Mjaze yule. Atukere mtaani sisi. Akipita tutamani kumokota nyayo, tutamani kuokota mate yake. Alafu uone mkweo atajibu atakaloleta kutu sisi. Mkweo analalamika, mkweo anapita kusambaza habari, baba hujui kupeleka moto. Mtoto wake toka amekukabidhi mpaka leo hajaona majibu yoyote yale. Anaona kama tukaozesha wanawake watupu ndani.
Yaani funga mdomo asiongewe baba mkwe. Tu tu.
Onyesha wanaume wako basi.
Peleka moto mkwe wangu, usiniangushe. Yaani sijui niseme nini anielewe. Peleka moto mpaka aseme.
Maji aitemma.
We mimi nimepata ndoa, nimekaa miezi 6 tu nimepata hiko. Hiko nimeenda kujibu mimi mwanangu ula vintishi bini mtayaona. Miezi 6 nimejibu. Wewe unadhalilisha wazazi wako, unadhalilisha familia ukoni kwako.
Kwa babangu mkwe ndo anasema hayo, si ndio?
Kwenda mwana wa kwenda ukirudi una moyo. Alikasusu inakuhusu wewe.
Kasusa.
Kanywa alikasusu babu. Na mtoto wa mwenzio kama umemsusia.
Na atatumwa sana.
Na bado.
Mpaka aseme yani.
Yaani mpaka useme.
Maji ataita mma.
Ule mwili wote kweli.
Yaani mwili ule wote anashindwa kupeleka moto.
Aje tokeza.
Naye mwanamke naye sangine kazidi bwana wewe. Kitu gani anashindwa kumpa masamasa mumeo?
Atakuwa ngumu.
Wakitembea nje ndio kusema mtu kapata response la maana Moto anashindwa kupelekwa.
Kweli dunia ina wazee wa ovyo, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo. Kweli dunia ina wazee wa ovyo bwana, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana. Mbegu wewe. Oh, ah, oh, ah,
Mzee Mbegu, Mzee Mbegu we, Mzee Mbegu,
Mzee Mbegu we.
Mume huyo. Vipi, usharudi bombani? Mbona nijibu hivyo lakini Faki?
Sasa unataka mimi nikujibu vipi?
Yaani mbona kama mtu ambaye haupo sawa?
Unajua mke wangu, kuna wakati naweza nikazungumza maneno ukaona kwamba siwapendi wazazi wako. Kwa unaona tu bora nikae kimya, nisi nikazungumza vitu hapa nikaonekana sina maana. Nipo sawa.
Hapana Faki, mume wangu. Mimi nakujua vizuri sana. Umetoka hapa uko vizuri tu, tunacheka, tunaongea, tunafurahi. Dakika sifuri hii umeshabadilika kweli? Hebu niambie mume wangu, nini tatizo?
Unataka kulijua tatizo?
Ndiyo. Kwa sababu changamoto zako wewe ndio changamoto zangu mimi. Kwa nikikuona katika hali hiyo, inabidi nijue nini tatizo. Yaani nini ambacho kinakusumbua?
Unajua sometimes kuna vitu vinaweza vikafanyika watu wakakuona una roho mbaya, ila ni kwa sababu tu hawajui ni maumivu mangapi unapitia. Changamoto kubwa ni baba yako mzazi.
Babangu?
Ndiyo.
Babangu amefanya nini tena?
Unakumbuka siku ambayo amelala hapa nyumbani?
Ndiyo.
Kuna vitu alisema amevipenda na vingine hajavipenda.
Ndiyo.
Na akatuuliza kwamba mnataka wanangu nivisemee hapa au nikavisemee nje. Tulimwambiaje?
Avisemee hapa, asivisemee nje kwa sababu itakuwa sio vizuri.
Alivisemea hapa kuvisemea.
Alisemea hapa hapa na tukiwepo mimi pamoja na wewe.
Sasa kilichomuwasha ni kipi hapa kwenda mtaani kunitangazia na kunizungumzia mbele za watu wote huko? Oh, mke wangu mimi akilala, mkuu unaona ika kwenye papa. Oh, mara peleki moto. Ndio tabia gani hizo za kwenda kumzungumzia mkwewe? Eh? Tulizungumza hapa tukayamaliza. Lakini ameenda kuyatapakaza mtaani kote. Yaani naenda huko, napita mtaani, kumbe nimevuliwa nguo kabisa afu mwenyewe najitembezesha. Kumbe watu wananicheka tu, ona lile, ona lile kweli. Mke wangu, babako kuanzia leo nimempiga marufuku, hakuna kukanyaga nyumbani kwangu.
Faki mume wangu. Please, naomba usifike huko kote. Tambua kuwa yule ni baba. Eh? Pia ni binadamu, ana mapungufu yake yule.
Zawadi, kwa sababu haya maneno hajakukuta wewe, ndio maana unazungumza yani unazungumza kirahisi rahisi tu. Zawadi, nimevuliwa nguo. Nimevuliwa nguo. Yaani siku ya leo nimevuka nguo. Kwa hiyo nimeshakwambia, hayo ndo maamuzi ambayo nimechukua. Sitaki kumuona baba yako katika nyumba yangu, sitaki afike hapa.
Nisikilize Faki mume wangu. Hujadhalilishwa peke yako. Hujavuliwa nguo peke yako. Hata mimi pia nimedhalilishwa Faki. Nitaongea naye. Na na imani atanielewa tu. Sawa babangu?
Zawadi, hii ni mara ngapi unasema unazungumza na baba yako? Ni mara ngapi? Umeshasema unazungumza na baba yako, unazungumza na baba yako. Baba yako anazidi kunizalilisha. Ndio maamuzi yangu ninayochukua haya.
Faki. Lakini kwa nini unapenda kurudia rudia maneno ya mwanaume?
Ni kwa sababu hajakukuta wewe, sio babako, sio babangu mimi ambaye amezungumza juu yako. Yaani can imagine angekuwa ndo babangu mimi kakuzungumzia wewe, kana kaza mke limekaa tu ndani. Alizai ungejisikiaje wewe?
Sawa, inauma. Lakini kuwa na subira. Hizi ni changamoto tu, wewe chukulia kama changamoto. Ila na imani zitapita. Mimi nitajaribu kuongea naye.
Nielewe basi. Mm? Eti.
Sawa.
Sasa mbona safu bado upo katika hali kama hiyo?
Hali gani?
Mimi nataka urudi katika hali yako ya mwanzo.
Ndio nisharudi hivi.
Mimi nataka uwe happy kama asubuhi. Jamani, sasa ndio nini kufanya hivyo? Mm?
Na bado nikaa najiuliza swali, nimekaa nijiridhishe. Wewe ndio umenitapakazia maneno au baba yako? Wakanambia baba yako mko analalamika. Anasema utii mimba, utii chochote, upo upo tu kila unaweka mkono kwenye papa. I say.
Okay. Vipi lakini maji?
Tena kwa taarifa yako baba yako ana mwanamke mwingine. Tena kenyewe kibinti kama wewe. Kinaniambia mkwangu, pambana wewe, kula nazi nazi, kula nini? Kwa mimi ningeenda kukaa hapa bombani niendelee kuzalilika.
Okay, sawa. Tenda kuchota mwenyewe.
Umemwozesha Zawadi, hivi ulitaka mtaji? Mambo unayofanya we wapi na wapi? Mkwe wako unamwambia maneno machafu, eti umemwozesha mwanao, kwa nini atemi hata mate?